Yani Tamu Baby hapa ndani ya BIN K TV Online. Leo tupo na Tina, tumekuja maskani kwake kupiga naye story moja mbili tatu, aweze kutuelezea kuhusiana na mziki wake sasa hivi au kazi yake ya sanaa sasa hivi ikoje na inaendelea vipi. Mambo vipi dada Tina?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Naona kinyonge sana, shida nini?
Ah, ndo naanza kuandaa msosi nile afu mmenifikia hivi. Ah, lazima niwe mnyonge sana.
Yaani njaa inakufanya unakuwa mnyonge kiasi hicho kweli?
Yeah, mi waga nasumbuliwa sana na njaa, naogopa njaa sana. Yeah.
Au unaumwa unatuficha nini?
Siumwi, kama ningeumwa ningekwambia mi sijisikii vizuri. Yeah, ila njaa tu.
Okay, poa. Vipi kuhusiana na kazi yako ya muziki? Wewe kama wewe sasa hivi unaonaje soko lako la muziki liko vipi au linaendelea vipi?
Ah, soko la mziki mi siwezi nikasema kwamba liko vibaya au liko vizuri, ila tunapambana kivo hivyo tu ili mradi mambo yaende sawa. Yeah.
Hivi tangia umeanza kazi ya muziki, changamoto ipi ambayo ushakutana nayo katika game la muziki mpaka sasa?
Sisi tunapata changamoto sana sisi wa kike wasanii. Siwezi nikasema mimi mwenyewe. Wasanii wengi wa kike wanapata changamoto nyingi, kwanza kupata management. Yani jaribu ni nyingi sana. Mtu anaweza akachukua namba yako huko anakutafuta ili unafikiri anakuja kiundani masuala ya mziki ya kazi, lakini anakuletea mambo ya ajabu ajabu, anaanza kukudharau nini, ukipingana na anachokisema, yani anaanza kukudharau na
Anakutukana, matusi yanakuwa mengi.
Yeah, ndo hivyo kabisa.
Okay, poa. Mpaka sasa kazi zako za hapa nyumbani umeshafanya kazi ngapi?
Hapa na kazi ambazo nimeshazitoa zipo mtandaoni za kwangu kibinafsi, za kwangu niko na lebo lebo hapa nyumbani kwanza camp.
Hapa nyumbani, hapa nyumbani tena.
Niko na ngoma mbili tu, na hiyo lebo lebo na hii ambayo imetoka siku hizi Maonde Maji. Lakini nyingi nimefanyizia Kongo, lakini akaunti hiyo ambayo nilikuwa nazifanyizia Kongo iliharibika, waliweza kunivuruga. Yeah.
Okay, vipi kuhusiana na Timu Striker? Hivi wewe tukuchukulie kama ni msanii wa Timu Striker au ni msanii binafsi ambaye unajitegemea mwenyewe na management yako peke yako?
Mi sio msanii wa Timu Striker. Mimi tu na ukaribu na wasanii wa Timu Striker. Yani tuko poa, tunashirikiana, yani ni kama tu unaweza kuwa yani tupo marafiki. Ah, sio kwamba mimi ni msanii wa Timu Striker, hapana. Tuna ukaribu tu wa kikazi tu. Ah, sio kwamba mimi ni msanii wa Timu Striker au nini. Nikihitaji kufanya nao kazi naweza kuwashirikisha kama wasanii wengine ambao naweza nikahitaji nifanye nao kazi. Ndio hivyo hivyo kama tunavyoishi nao.
Yeah, lakini kwenye kazi zako sasa hivi tunaona unajitahidi sana kufanya vizuri. Lakini tungependa kukuuliza kidogo kuhusiana na mahusiano ambayo tunasikia sasa hivi kwamba una date na P.BOY. Haya mahusiano wewe umeshasikia au wewe umeyapokea vipi baada ya kusikia kwamba una date na P.BOY?
Ah, hayo mambo wanaongeaga tu. Si unajua msanii wa kike na wa kiume mkiwa na ushirikiano sana mpaka watu waongee hivyo. Sasa hayo mambo tumeshayazoea, ni kawaida tu. Wanasema, lakini wanasema kitu ambacho hawakifahamu na hakipo. Sasa ni kukielewa tu na kuwasikia waongee hivyo.
Ya, kwa sababu wanaongea kitu na wana kithibitisho. Mimi mwenyewe pia naweza nikasema na uthibitisho kwa sababu kuna maeneo mbalimbali waga mnapenda kwenda na P.BOY. Tena mida ya night mara nyingi ndio waga mnapenda kutembea na P.BOY. Hapo wewe kama wewe unaweza hata ungekuwa ni mimi alafu unaona na Casco Boy maeneo ya night alafu tuko kwenye maelekezo fulani hivi. Sasa sikulia ni mtu na boy wake au mtu na girlfriend wake.
Hapo sasa ndo nikueleweshe. Mimi hapa kempo sina urafiki wa kike au wa nini. Yaani kama wale nawachukuliaga kama marafiki. Wenyewe wananipigiaga simu. Tina uko wapi? Sababu mimi napenda sana kulala, nikimaliza mambo ya kupika nini naingia zangu ndani, mimi na simu yangu ndo rafiki yangu. Nakaa na chat nini, kama ni kuongea na watu kwenye simu hapo hapo. Sasa wao wakinistua, uko wapi Tina? Ah, mimi nipo nyumbani. Ah, bwana kulala, njoo huku tuko kwa Dalfo. Yani pale nasimama naona nimeshalala sana, acha kwanza nisimame ninyoshe miguu.
Uende kidogo.
Naenda kule tunakaa tunapiga story. Haya mida ikienea nataka kurudi, wanakuja na nipeleka.
Nafika nyumbani ndo hapo mnaona kwamba tunakuwa yani mida ya jioni ni yani nimeenda kule ni kitambo mchana ndo naona usiku umeingia, haya nipelekeni nyumbani.
Lakini anayekusindikiza zaidi waga ni P.BOY.
Yes, niko karibu naye sana.
Na timu yani wapo wengi, kuna Shobi, kuna P, lakini sana anayekusindikiza zaidi ni P.BOY.
Waga tunakuaga yani tupo wote na Shobi akibaki yani vile yani Shobi alikuwa ameshatumia kinywaji kake bwana, amechoka hawezi tena kutembea, tunamwacha, tunamwambia P.BOY nielekeze, ndo ananipeleka. Yeah.
Okay, poa, tumeshukuru sana. Lakini mpaka sasa hivi dada T, una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Yupo hapa nyumbani au yupo kwa mama?
Yupo kwa mama Kongo.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Hongera yako. Ya dada Tina, tukuulize tena kidogo, vipi kuhusiana na mtoto ambaye umesema una mtoto mmoja sasa hivi, ulizaa na msanii au ulizaa na mtu kawaida?
Mimi nilizaa tu na mtu kawaida, lakini ni mtu kawaida, lakini alikuwa sio kawaida sana. Naweza nikamuita ni kila mtu ni, yani tuseme kila mtu ni star.
Yaani alikuwa sio msanii lakini alikuwa na star, alikuwa ni star na brand wake.
Ni mtangazaji.
Yes.
Ni mtangazaji, alikuwa anatumika kwenye redio ya RTNC Baraka. Redio ya Nemi Depute Mwilanya. Ndo alikuwa anatumika, akaacha hayo mambo, akaenda shule, akamaliza shule, akapata lisansi, akamaliza hivi ndo anaendelea na shughuli zingine za kikazi zake za masomo masomo.
Yeah. Okay, sasa hivi tunaona unafanya kazi vizuri na wasanii wakubwa kama kina Bernard. Vipi sasa kuhusiana na malipo? Alafu najua wasanii wakiwa ni watu wanaokuzidi kidogo, gharama inakuwa ni nyingi. Au management iko vizuri au wewe kama wewe unawalipa vipi? Wenyewe kama wenyewe na wasanii wenyewe unaofanya nao kazi au unaowashirikisha ni wakubwa kidogo kukuzidi.
Ndiyo, wanaweza wakawa wakubwa lakini maelewano ya kuongea na ukaribu fulani. Si unajua msanii inabidi uwe mtu ambaye unatakiwa uwe na ukaribu. Unaweza ukawa una pesa, alafu haujui kuongea, hauwezi ukafanya kazi ndugu yangu. Lakini inatokana kwanza kwa maongezi, nini, alafu ndo pesa zinaingia. Nimefanya na Bernard ndio. Bernard ni mtu ana management kubwa, na kufanya na Bernard kazi sio rahisi sana kwa sababu ingelikuwa ni rahisi kama Bernard anafanya makolabo nyingi na wasanii. Kuna wengi wanahitaji kufanya kazi na Bernard, lakini inashindikana kwa sababu gani? Ana management na inatokana kwanza msanii mwenyewe uko vipi? Unajiandaa vipi? Kazi zako ziko vipi? Inatokana kwanza na nini? Level yako iko vipi? Unasikia sasa mimi na Bernard ananichukulia kama sister, kama dada.
Au ule ukaribu ambao ulikuwa nao na Bernard.
Na tena ni mtu ambaye anataka mimi kazi zangu ziwe kimataifa. Ndio maana kwanza tumefanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye anataka mimi niinuke kwa upande wa madada. Ndio maana tumefanya kazi japo nimelipa ni yani ni kufuatana kwanza na mikataba ya management, ndio maana nimelipa.
Yaani kimfano umemlipa kama shilingi ngapi wewe kama wewe?
Nimemlipa hela. Nimemlipa hela sio nyingi, ila ile amenisaidia, ila nimemlipa na pia amenisaidia. Kwa mujibu wa nani wa management ya kwake ningelipa hela nyingi, lakini imenisaidia kupitia na ule ukaribu, nimelipa hela za kawaida tu za kusaidiana. Yeah.
Mimi ningependa kukumbusha tu usisahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BIN K TV Online ili uwe wa kwanza kupata video zetu na matukio yetu mbalimbali yanayoendelea katika TV yetu.